Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uzima wa siku ya leo, lakini pia kutupa afya iliyo njema na kuendelea na maisha yetu ya kila siku. Ndugu zanguni, hapa nyuma kidogo tulikuwa na misuguano ya migogoro ya mipaka kati ya mtaa wa Swila na mtaa wa Majengo, ambayo migogoro hiyo imedumu kwa muda sasa tangu mwaka 2014 mpaka 2023 tunavyozungumza. Kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mama yetu Amina Makilagi alimwagiza katibu tarafa. Katibu tarafa baada ya kuwa ameagizwa, alichukua timu ya mipango miji, afisa uchaguzi wa jiji la Mwanza, lakini viongozi wa chama, wazee maarufu wa maeneo hayo kuhakikisha wanatatua migogoro yote iliyoko katika jiji la Mwanza, hususan migogoro hii ya mipaka ya mtaa na mtaa, kata kwa kata. Wamefika mtaa wa Majengo, lakini tukafika eneo hilo tukiwa tumeambatana sambamba na viongozi wa chama, kwa maana viongozi wa chama kata ya Nyegezi na Mkolani. Ndugu zanguni, maeneo haya baada ya kuwa na migogoro, wananchi wa mwambao huo, kwa maana ya mwambao wa mpaka wa Nyegezi na Mkolani, hasa wa Swila na Majengo, wamekuwa wakicheleweshwa sana huduma, kwa maana wameshindwa kuelewa ni wapi wanaweza kupata huduma halisi. Lakini hata viongozi tuliopo tukashindwa kuelewa mipaka halisi ni ipi, pamoja na kwamba halmashauri ya jiji la Mwanza kuna ramani zinazoelekeza, lakini kama mnavyotambua kwamba watu ramani zinaelekezwa, lakini ni wazito kufuatilia utaratibu wa mipango miji na serikali ilichokipanga. Kwa hiyo tumefika maeneo yale, tukaelekezwa mipaka yetu ya Mkolani, tukaelekezwa mipaka ya Nyegezi. Kwa hiyo Majengo ikatambua mipaka yake kwa kuiwakilisha Mkolani, na Mkolani na Nyegezi wakaelewa mipaka yao kwa kuwakilisha Swila, wakaelewa mipaka yao kwa kuwakilisha kata ya Nyegezi. Sambamba na hivyo ni kwamba tulikuwepo na waheshimiwa madiwani, diwani wa kata ya Mkolani na diwani wa kata ya Nyegezi, ambao pia tumefika tukazungumza vizuri kwa kupewa elimu vizuri na afisa uchaguzi wa jiji la Mwanza ndugu James John Lingwa, lakini katibu tarafa pamoja na maafisa mipango miji waliokuja kama timu ya halmashauri. Imetuelekeza vizuri na tunashukuru Mungu kwamba mipaka ile tumeimaliza sasa migogano ile, na kinachobakia sasa ni kwenda kufanya mikutano na wananchi wa maeneo yale, kuwapa elimu wale waliokuwa wakihudumiwa Majengo lakini kimakosa wajue huduma yao wanatakiwa kuipata wapi. Wale waliokuwa wanahudumiwa Swila kimakosa wajue huduma yao walikuwa wanatakiwa hasa kuipata kwa sasa ni wapi. Na tunafanya hivi, lengo ni kurahisisha huduma, lakini kupeleka nguvu ya maendeleo, kushirikiana na wananchi bila kuwa na hofu kwamba ni wananchi wa mtaa fulani, huku ukitaka kuwashirikisha kuhusiana na mchakato wa swala zima la maendeleo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba viongozi hawa wamemaliza migogoro hiyo na migogoro imekwisha kuanzia hiyo jana, ambayo ndo tumezunguka mitaa mipaka yote kuanzia tulipopakana na Maina ya Tambukareli, tukapanda tulipopakana na Ibanda ya Iseni kwa maana ya SGS, lakini tulipopakana na Swila tumekuja tulipopakana na California, lakini Mkolani, Ibanda, Utemini, Lelini na Kanyelele. Kwa sasa tukatambua mtaa wa Majengo na kwa ukubwa wake na kwa wananchi wote wa kwake walivyozunguka eneo lile. Ndugu zanguni, niwaombeni sasa kupitia hili kwa wale wananchi ambao tumepita kwa eneo lao wakawa wanabainika kwamba wako Swila na wakawa wanahudumiwa Majengo, waendelee kutoa ushirikiano kwa mwenyekiti wa mtaa wa Swila na mtendaji wa mtaa huo kwa maana ya kata ya Nyegezi. Lakini kwa wale ambao walikuwepo Swila wanahudumiwa Swila lakini wako Majengo, sasa tupeane ushirikiano kufanya kazi kwa kushirikiana. Haya yamechangiza wananchi wa maeneo haya kupata shida sana ya kimaendeleo au kucheleweshwa shughuli za kimaendeleo kama vile umeme, maji, lakini pamoja na miundombinu kama vile barabara na kadhalika. Sasa tukishirikiana na kwa kutambua kila moja mipaka yake, tafasiri yake ni kwamba wale wananchi wa Majengo tutakwenda sasa kutengeneza cheni ya kushughulika na maendeleo ya mtaa wetu, lakini na pale tulipokuwa tumesahau sasa au tumechelewa kupeleka maendeleo tukapeleke kwa haraka, ili na wananchi wa eneo hilo waendelee kupata huduma na kushirikiana na uongozi uliopo. Niwashukuruni sana.
Kwa kazi kubwa ambayo chama mlitusaidia, lakini vile vile viongozi waliotoka mipango miji, ofisi ya mkuu wa wilaya, waheshimiwa madiwani, lakini wananchi kwa ujumla ambao walionyesha ushirikiano na kuambatana na sisi kutimiza au kutekeleza kumaliza mgogoro huo. Asanteni sana, niwatakieni siku njema.